Kuna baadhi ya maneno huwa yanasambaa sana ambayo yanawahusisha watu maarufu, mashuhuri na wenye majina, hasa katika tasnia ya burudani. Kila mmoja anakuwa na uhuru wa kuzungumza lile ambalo anahisi ni sahihi, lakini wakati mwingine anakuwa si sahihi kama ambavyo wengi huwa wanayafikiria. Lakini pale muhusika anapokuja kutamka, huwa tunapata uthibitisho wa moja kwa moja kwamba huenda yale yanayosemwa yakawa na ukweli ndani yake. Kwa nini nimeanza na hili ama nimeanza na kauli hii? Inatokana na namna ambavyo leo tumeamshwa na hadithi ama story ama taarifa ambayo sidhani kama kuna siku uliitarajia kuipata mapema kiasi hiki. Tunafahamu Paula ametimiza miaka 21, binti wa Kajala Masanja. Lakini katika kutimiza miaka yake 21 amekuja na ujumbe ambao wengi hawakutarajia kuona. Ni ujumbe gani huo? Kwa nini imekuwa sasa? Marioo amethibitisha kwamba Paula ni mjamzito, ni mama kijato anayetarajiwa kupata mtoto hivi karibuni. Yawezekana ikawa na taarifa ambayo unaweza ukadoubt na ukahisi haina ukweli ndani yake, lakini kwa kuwa aliyezungumza ndiye muhusika mkuu, kwa maana ya Marioo mwenyewe kathibitisha kwamba yes, Paula ni mjamzito. Lakini pia yeye mwenyewe Paula hajapinga chochote, na pale chini amekuja kuthibitisha. Kwa mfano, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo leo ameposti picha tofauti tofauti akiwa na Paula. Ya kwanza kidogo inaonyesha na kitumbo, zingine na poses ambazo amezuia. Kwa mfano, kuna moja amezuia maua kwenye tumbo, nyingine ameonyesha maungo yake ya nyuma, so hakuonekana zaidi tumbo. Lakini picha ya kwanza hii ndiyo ambayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii pamoja na ujumbe wa ye mwenyewe Toto Badi Marioo alioandika happy birthday my love, my everything, mama Kija, nakupenda sana. Akamtag Paula pale kwa maana ya nakutakia heri ya kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa mpendwa wangu, wewe ni kila kitu kwangu, mama Kijacho, kwa maana ya wanatarajia, they are expecting something. Na akasema anampenda sana Paula. Pale chini akaja akajibu you mean a lot to me, kwamba una maana kubwa sana kwangu. Ina maana Marioo ana maana kubwa sana katika maisha ya Paula. Swali ni je, ni kweli Paula ni mjamzito au ameamua kutengeneza attention kubwa sana? Hii imekuja kuthibitishwa tena na hiki ambacho Mwijaku na yeye leo amezungumza walipokuwa maeneo ya Slipway. Paula pamoja na Marioo wameongozana kwa ajili ya event mojawapo ambayo imeandaliwa huko, na tunatambua kwamba Marioo jana pia alikuwa na event yake kubwa ya kutimiza miaka kadhaa tangu ameanzisha Bad Nation, of course ile kampuni yake ambayo anajihusisha pia yeye mwenyewe kusimamia vipaji tofauti tofauti, hapo kina Chino pale na yeye mwenyewe, lakini wanashirikiana kwa ukaribu zaidi na Aba Process. Sasa Mwijaku wakiwa wanatembea na yeye akathibitisha swala hilo hilo kwamba Paula na Marioo saizi the way wanavyoendana na kupendezana ni kama Jay-Z na Beyonce, namna ambavyo mahusiano yao yamekuwa. Lakini pia akaongezea msumali zaidi kwamba tayari mtoto ni mjamzito na tunatarajia chochote kitu. Wakati usiku wa kuzindua ngoma ya Sumu alizungumza pia kwamba Marioo hatakiwi kumwacha mbali huyu mtoto kutokana na ile hali alionayo. Hebu msikilize hapa Mwijaku na utuachie comment yako. Kama hujasubscribe pia bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele afu tuende sambamba kabisa. Ndugu jamaa na rafiki, waambie Instagram na Facebook ni Hatua TV, wakitufollow huko nasi tutafollow back, lakini pia maoni, ushauri unaweza kaacha huko. Huyu hapa Mwijaku, then tutarejea kujadili kauli yake hii.
Jay-Z, mtazame Marioo. Haya ndio maisha tulikuwa tuna dream. Cheki. Cheki, haya ndio maisha. Tazame Marioo. Mtazame, watu wote wameacha kufanya kazi. Tazama, huyu anakuja, wameacha kufanya kazi. Niliwaambia huyu sio Beyonce. Wameacha kufanya kazi hawa. Niliwaambia mmeacha mjato. Mmeacha mjato. Msichezee na Marioo. Alafu kuna mpumbavu amekaa na mwanamke mzee. Umetubu. Cheki. Check. Mlizi wako na Jay-Z na Beyonce, lakini hawa Marioo expensive life mdogo wangu. Tazama mzumu. Angaonyesha kuna watu wameacha kazi. Watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi kazi. Watu wamesimama, tazama. Watu wamesimama huo. Watu wamesimama, Slipway imesimama. Beyonce na Jay-Z, Marioo na Paula hawa hapo. Mtoto mjamzito vizuri. Twende. Tuzumu mdogo wangu. Hey, you lucky, you good. You want to shake hand? Go, come close, come close. Shake hand, shake hand, shake hand, shake hand. Hawa watoto wa kizungu sio watoto wenu. Yeah, shake hand, shake hand, shake hand.
Unasikia maneno?
Yes, huyo ni Mwijaku, tunafahamu bwana huwa ashindwi na lolote, lakini kikubwa ni amethibitisha na yeye kile kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwamba huyu jamaa Marioo aliweka wazi kwamba Paula ni mjamzito, na yeye amethibitisha kwamba mtoto ni mjamzito kabisa. Tizama alivyopendeza, maisha yanaendelea na mambo kama hayo. Kwa nadhani kunaweza kawa na uhalisia na ukweli wa jambo ambalo Marioo alilizungumza. Ni penzi ambalo ni jipya kabisa na tizama anaenda kupata mtoto katika umri mdogo kabisa. Hongera kwao. Lakini turejee nyuma kidogo. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza P Funk Majani ambaye ndiye baba mzazi wa Paula, alisema hatofurahishwa kama Paula ataingia katika mahusiano na akaingia kwenye ndoa katika umri huu, kwa sababu yeye anaamini Paula bado ni mdogo, anahitaji kukua zaidi, anahitaji kujifunza, lakini pia kuiona dunia zaidi katika upande mwingine. Yeye anasema ni mtoto ambaye anampenda na anajivunia, lakini amechagua maisha ya kuishi akiwa karibu na mama yake, kufuata mienendo ya mama yake, na anasema miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza ugomvi sana kati yake yeye Majani pamoja na Kajala ni namna ambavyo mtoto alikuwa anamuexpose zaidi katika mitandao. Lakini kwa Kajala na yeye sema ilikuwa sehemu ya yeye kufurahia mtoto wake katika umri mdogo, binti yake ambaye amempata akiwa bado kijana kabisa. So kama kweli ni mjamzito, sina hakika kama inaweza ikawa ni taarifa nzuri sana kwa P Funk Majani, japo ujauzito si jambo baya ama si laana, hapana, lakini kwa kile ambacho P Funk alikizungumza sina hakika sana kama atakifurahia kwa kiwango kikubwa, ingawa ni sehemu ya yeye kuitwa babu, kwa sababu ameshakuwa, ni umri umeenda mpaka kufikia kuwa na mtoto ambaye ana uwezo wa kubeba mtoto, so ni maisha, umri umesogea, iko wazi, lakini hakutamani katika age ya 21 Paula awe na mtoto. So yawezekana ikawa ni maneno ambayo watu watakatengeneza attention, upepo upite, hakuna ukweli ndani yake, lakini kama ni kweli pia congratulations kwa Marioo kwa sababu inaonyesha kabisa Paula mwenyewe amempenda Marioo kupita kawaida. Namuita my drug kwamba yeye ni kama amekuwa addicted na Marioo, amefika kwake. Hata mseme nini yeye hasikii wala hambiliki. Ni mtoto ambaye amempenda vizuri vibaya mno Marioo na hataki kumwambia kusikia chochote. Na hiki kitu alishakithibitisha hata mama yake kupitia pia hata show yao ya Behind the Gram, walikataa kwamba wao hawadate, hawako kwenye mahusiano, they just friends. Sasa tunaona kushuhudia tena marafiki wakiwa wametiana mimba, marafiki wamepeana ujauzito. Ni kitu kizuri, na wanasema always date a friend ili aweze kufurahia zaidi na maisha mengine yaendelee. So sisi tunatakia kila lenye heri kwa sababu si wote wanaobahatika kupata mtoto katika mahusiano, wengine huwa wanatafuta ujauzito kwa muda mrefu, lakini kama wao wamepata mtoto katika kipindi hiki, basi tuwape hongera zao na ni pongezi kwao kwa sababu mtoto ni baraka. Wewe unahisi ni ya kweli haya na ni kipi ambacho ungependa kushare nasi? Lakini wameshathibitisha wao wenyewe. Acha comment yako hapo, usisahau kusubscribe na kutana na notification. Hatua TV with you everywhere.